Karibu katika Drive Show East Africa Radio, Helen Kijo Bisimba.
Asante, asante.
Naam, tumesikia na kushuhudia matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Mambo ya utekaji sasa yanazidi kushika hatamu katika siasa za Tanzania. Jana imetokea kwa aliyekuwa ambaye ni kiongozi wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo, Abdul Nondo, majira ya alfajiri kutekwa katika kituo cha mabasi stendi ya Magufuli kule. Hatua hiyo na kutukileleti na misingi ya haki za binadamu, wewe unalizungumziaje Helen?
Kama unavyosema sasa imeanza kuwa kama ni tabia katika nchi kuteka watu, na kama unazungumzia swala la misingi ya haki za binadamu, moja ya msingi wa haki za binadamu ni mtu yoyote kuwa huru kwenda atakako kwa vyovyote vile aweze kwenda, na pia mtu awe na haki ya ulinzi katika nchi yake. Sasa hii tabia ambayo imetokea sasa inajitokeza na anazidi kushika hatamu ya watu kutekwa, kwa sababu kama ingekuwa ni swala la mtu kukamatwa ingekuwa sio shida, kwa sababu hiyo ni jambo ambalo liko kisheria kwamba mtu kama unashukiwa unakosa, unaweza ukawekwa chini ya ulinzi kwa kuelezewa unakamatwa kwa sababu ya kosa hili, na hata unakuwa na haki ya kuambia ndugu zako, kuambia mawakili wako, na unapelekwa kwenye vituo vinavyoeleweka. Lakini hii ambayo tumegundua sasa hivi, mtu anakuja tu, watu wanakuja wanajitambulisha wanavyojitambulisha au hawajitambulisha, wanamnyakua mtu kama vile mwewe ananyakua kifaranga. Ni swala ambalo ni kinyume kabisa cha sheria za nchi na pia ni kinyume cha haki za binadamu, na haipaswi kabisa kuwa hivyo. Na sielewi kwa nini jambo hilo linaendelea, na linavyoendelea sioni kabisa kama mamlaka zinazohusika kama linalichukulia kwa uzito ambao ungestahili. Naona tu linachukuliwa kirahisi. Ndio maana mwingine alishachukuliwa pale akatolewa kwenye basi akaenda akauawa, lakini hata lugha zilizotumika baada ya hapo hatukuona kabisa ni lugha za kukemea mambo kama hayo, ili yaache na mamlaka zinazohusika ziweze kuchukua hatua kujua ni nani wanaofanya hivyo na kwa nini wanafanya hivyo na kwa nini iendelee.
Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vimesema vinazidi kufuatilia suala hilo, na matukio kama haya ambayo yamekuwa yakitokea huko nyuma tukiona kwa kibao pia walisema watashughulikia swala hilo. Namna ambavyo jeshi la polisi linajitoa katika matukio kama haya, unafikiri halijatimiza wajibu wake ipasavyo?
Mimi nashangaa jeshi la polisi kwa kweli. Kuna siku nilisikia msemaji mmoja wa polisi akisema wao wana mkono mrefu sana, hakuna kitu chochote hapa nchini kinaweza kufanyika wao wasijue. Lakini sioni kwa nini hivi vinaendelea, watu wenye mkono mrefu kama hivyo wasivijue. Mimi nilivyokuwa nafanya kazi ya haki za binadamu, kuna wakati nilikuwa nafuatilia vitu polisi wananiambia kwamba hapana, hamwezi kuandamana kwa sababu tumeshapata taarifa kutakuwa na hali mbaya ambayo inaweza ikaleta shida. Kama watu wanaweza kujua vitu ambavyo havijatokea, inakuwaje mtu aweze kukamatwa wasijue mpaka masaa yapite, hawana habari, wanasema wanatafuta. Ni kweli hilo ni jeshi hilo ambalo ninalisikia au ni utani wa hilo jeshi?
Pengine bado wapo kwenye uchunguzi na hawajafanikiwa bado, lakini
Tumewahi kusikia maneno ya uchunguzi. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba kama polisi wanaweza mtu akatekwa masaa yakapita hawajampata, ni kwamba nchi haina ulinzi wa kutosha, ni kwamba jeshi letu halina weledi wa kutosha kuweza kulinda raia na mali zao kama inavyotakiwa, kwa sababu kwa jeshi ambalo ninaona mambo mengine yakitokea hasa ya kisiasa, walivyo wepesi kuweza kusimamisha, kuweza kusimamia, kuinua mavyombo yakaenda yakasimamia, na hata kujua kabla na kusema kwamba tumezuia kwa sababu tumepata taarifa hizi na hizi. Sasa iweje wasiweze kupata taarifa ya mtu anaenda kutekwa kama alivyotekwa huyo na wengine ambao wameshawahi kutekwa wasipate taarifa? Inatutia wasiwasi sisi tunaosikiliza na tunaoangalia na tunaoona na tunavyodhani kwamba hilo jeshi lina nguvu zaidi ya hapo.
kwa hiyo unafikiri nini kifanyike Helen?
Kitu cha kufanyika ni kwamba kwanza jeshi lenyewe lijitafakari na kuangalia kama wana uwazi ama wamepwaya, waone wanawezaje mamlaka iliyounda hilo jeshi ambayo ni katiba ya nchi na wanaoliweka jeshi ni mamlaka ya kiserikali, waangalie kama kuna upungufu wa weledi, watafute nguvu. Na tumewahi kuomba watuletee watu wa nje kutusaidia mambo ya kiupelelezi, wamesema hapana, wao hawajashindwa. Basi kama hawajashindwa, tuone matekelezaji. Kama hayatekelezwi, tutakuja kufikia mahali tumekosa imani na jeshi, na tukikosa imani na jeshi, watu sasa wataanza kuchukua tena sheria mikononi. Kwa mfano, watu waliokuwa wanashuhudia huyo mtu anataka kutekwa, Wakati mwingine sasa watachukua hatua na wale watekaji ndio watakaoshughulikiwa, na wakishughulikiwa sasa inaweza ikawa sasa ni mbaya. Watu wakichukua sheria mkononi hawaendi kwa mujibu wa sheria, kwa hiyo wanaweza wakafanya chochote ambacho kikawa kibaya. Kwa hiyo jeshi la polisi lijishughulikie, mamlaka ya kubwa kama rais, na hasa rais asimame na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi na hata majeshi mengine yaliyopo, kwa sababu kama jeshi la polisi likiwa haliwezi, basi waangalie kama kuna njia nyingine ya kuweza kusaidia. Lakini vinginevyo wananchi wakiishi kwa wasiwasi, hofu, mashaka, ni hatari kwamba sasa sheria itaacha kuchukua mkondo wake, watu watachukua sheria mkononi, kitu ambacho ni hatari kwa nchi.
Lakini Kijo, tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikwisha toa maelekezo tangu alivyotekwa Alikibao. Alizungumza na kulitaka jeshi la polisi liweze kufuatilia na watu hao.
Aliyozungumza ningetegemea, nisingetegemea tena mtu mwingine atekwe, kwa sababu sauti ya rais ni sauti ambayo niseme ni mamlaka ya mwisho. Kama rais amesema na bado watu wanatekwa, ni kwamba sauti yake haijasikika, inabidi ajifikirie tena anaweza kufanya nini zaidi ya hivyo. Ndio.
Lakini wanaharakati, kwa nafasi yenu mmechukua hatua gani kutokana na haya mambo ambayo yamekuwa yakijirudia siku hadi siku?
Mimi katika ubinafsi wangu nilichoweza kufanya ni kutoa matamko kama hivyo, kuelezea, kulitaka jeshi la polisi, kulitaka rais, kutaka mamlaka ifanye hatua. Na wengine pia nimeona wakitoa sauti, lakini sasa wao hawana vyombo vya dola. Wanaharakati kila kikubwa wanachoweza kufanya ni kutoa maelekezo, kutoa misimamo, lakini hawana jinsi ya kwenda kwa mfano kulisimamia jeshi la polisi na kuliambia sasa hapa tunataka mfanye hivi, mfanye hivi, haiwezekani.
Naam.